Nini kilitokea kwa mtoto wako?
Kwa Mwanza kikazi, nilimwachia mama kwa tangia mwezi wa 8. Nilivyofika Mwanza nikaanza shughuli zangu, nilikuwa nasomea mambo ya saluni. Baadaye nikawa nampigia mama, mtoto anaendelea vizuri, ila nilimwacha kijijini kwa mama. Alisema ukirudi mwezi wa 12 uje umchukue. Basi hivyo ilivyofika mwezi wa 11, ilikuwa tarehe ngapi? Tarehe 5, nikampigia mama, mama akawa hapokei simu. Basi hivyo fika tarehe 7, tarehe 8, tangia tarehe 5 nilikuwa nakaa nalala kama vile mchovu, nikawa napiga nyumbani wapokei simu. Baadaye ilivyofika tarehe 8 nikaitwa na yule mama ambaye nilikuwa najifunza mambo ya saluni, akaniambia unaitwa nyumbani, kuna dharura. Nikasema kuna nini? Akasema unaitwa tu. Nikawa nampigia mama, nikampigia mama apokei simu, nikampigia baba. Baba akaniambia njoo haraka, mtoto anaumwa. Nilivyoenda nyumbani, nilivyofika kabla ya kufika nyumbani niliamka, nikaoga, nikajiandaa.
Kwa hiyo ufika nyumbani ukakuta mtoto wako amefanyaje?
Walinipokea kabla ya nyumbani, nilipokewa na mama mdogo, akaniambia mwanangu, mtoto wako amefariki. Yaani nikamwambia tatizo nini wakati alikuwa sawa? Akasema tutakwambia ukifika. Nilipofika msibani nikalia, nikalia. Baadaye siku hiyo ya pili kesho yake nataka kuzika, yule jirani akaja akaniambia ukweli kwamba mtoto wako alikuwa anacheza nyumbani, akaanguka ghafla sikuni, akaangukiwa na maji. Wale wakasema uongo, mmemwagia maji, mbona picha zinaonyesha amemwagiwa? Kwa kweli tangu hapo mimi hiyo roho inaniuma.
Akiwa na umri gani mtoto wako amefariki?
Alikuwa na miaka 2.
Na toka baada ya mtoto wako kufariki akiwa na miaka 2, nini kinatokea kwako?
Huwa moyo wangu haukogo sawa, kwa sababu mtoto wangu alikuwa hajaumwa, ila alikufa kifo cha kikatili, ameungua mwili mzima.
Mbona nasikia kelele tena, kuna nini?
Kwa hilo tukio huwa linaniumiza. Nilimzika mwanangu, sijamuona miezi 3 na kuja kuzika, ameungua mwili mzima.
Mtoto tuletee na wewe mwingine naye tena, nasikia kilio. Na yeye pia amefiwa na mtoto?
Hapana.
Watoto wangapi?
Na mmoja yuko Arusha.
Yuko wapi? Hebu ita jina lake mara tatu. Ndio jina lake yote matatu. Mwite kwa nguvu.
Ian Wilfred Mwaipiana, Ian Wilfred Mwaipiana, Ian Wilfred Mwaipiana.
Wanataka kumchukua mtoto wao. Wanataka kumchukua mtoto wake? Eh? Wanataka kumchukua mtoto wake? Eh? Eh? Wanataka kumchukua mtoto wake? Acheni nafsi ya yule mtoto. Acheni nafsi ya yule mtoto. Acheni nafsi ya yule mtoto. Achieni mtoto wake. Achieni mtoto wake. Achieni mtoto wake kwa haraka. Achieni mtoto wake kwa haraka. In Jesus' name. In Jesus' name. Mwacheni mtoto kwa haraka. Mwacheni kwa haraka. Mwacheni kwa haraka.
Ondoa kile kiapo. Haya, acheni mtoto kwa haraka sasa. Mara ya kwanza, mara ya kwanza, ya pili, ya kwanza, ya pili, tatu. Off you go. Kwa mara ya kwanza mnaondoka, ya pili mnaondoka, na ya tatu mnaondoka. Hata zika mtoto wake.
Hey.
Hata zika.
Kwa nini hawe mtumishi?
Hata zika mtoto wake. Hata zika mtoto wake.
Kwa nini wanasaidiana na mtoto wake kutuona?
Hata zika mtoto wake. Hata zika, hata zika, hata zika, hata zika. Hata zika mtoto wake. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. I declare today, Lord, hata zika mtoto wake. Yule ni nabii wa Mungu. Ni nabii.
Hatutaki.
Na huyo naye hata zika mtoto wake.
Wanatusumbua, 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 wanatusumbua sana.
Huyo naye hata zika mtoto wake. Hata zika.
Wanatusumbua sana, wanatusumbua.
Asante Yesu kwa ajili ya ukombozi huu. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, I speak life. Amen, amen. Nanywe. Sema asante Yesu. Nipe kukubaliana na ukweli kwa mtoto huyu hayupo tena, ili maisha yangu yaendelee mbele. Hamtamuua katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. I speak life. Nyanyue. Nyanyuka. Watoto wangapi wewe? Babake kwa maisha yote. Funga ndoa. Kanisani. Mmoja Jumatatu. Kaketi. Kaketi. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo.
Kwa maana Waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache.
Kuna ufumbuzi wa changamoto ambayo unayo. Ni kuna saa paka ipate ufahamu, upate ufahamu juu ya jambo. Bwana Yesu asifiwe. Jana niliwaambia kwa uchungu sana, we are not safe. Mara ya kwanza naenda Marekani, simu yangu kila baada ya muda ilikuwa unashangaa kama message imeingia hivi. Sasa unajiuliza kama uko nje ya network, unajiuliza mbona sina data? Kumbe ni mambo ya chat, mambo ya nini yani, child abuse. Yani sio, kuna jina lake wanaliita nimesahau. Kwamba kila baada ya dakika Marekani inapoteza watoto wengi sana kwa njia ya kutekwa. I want to tell you something. Kuna kitu nataka nikwambie. Yaani Marekani kila baada ya muda idadi ya watoto ambao wanapotea kwa kuchukuliwa. Sasa jiulize, hawa watoto ambao wanatekwa wanapelekwa wapi? Sisi huku idadi ya miscarriage, mimba kutoka, zinaongezeka kila siku. Sisi huku idadi ya watoto kuzika, wazazi kuzika watoto wao inaongezeka kila siku. Unajua even white people wanazindika, wanatoa sadaka. Tofauti yao na sisi, wao hawazuii zikiwa tumboni. Nisikize kwa makini, wao hawazuii zikiwa wapi? Ila wanasubiria watoto wazaliwe, wanawateka, wanaenda kuwatoa sadaka kwa ajili ya shughuli zao. Sisi huku idadi ya mimba kuharibika, watoto kufia tumboni inazidi kuongezeka kila siku. Na hakuna mauti ambayo ina mission fulani, ina kazi fulani, kama hakuna kiti ambacho kina kiapo kwa ajili ya kutaka aina hizo na hizo sadaka za hao watoto. Ongea jirani yako. Unajua shida ni kwamba kuna watu waga, yaani kuna watu hapa mnaamini kwamba wazungu hawatoagi kafara. That's the problem. Si wazungu hao walikuja na system ya abortion mpaka wakawa wana NGOs ambazo kazi yao ni kufanya nini? Abortion. Yaani wakaona sadaka zao kule haziwatoshi, mpaka waje pia watupige sisi na ujinga wetu. I want to teach you something today ambacho kiko so complicated, lakini Mungu atatusaidia. Tunapozungumzia kiti tunazungumza utawala, nafasi ya kiutawala. Sasa kiti chochote kina aina ya viapo. Kuna aina ya viapo ambavyo vinawekwa katika kiti, na siku zote kwa mujibu wa kiroho, kabla ya kiapo kwenye kiti, kinachotangulia ni agano. Ndio maana ukienda kwenye madhabahu za mizimu, wanapotaka wamkabidhi mtu kiti cha kiutawala kwa ajili ya kusimamia ile familia, unakuta ni lazima watoe kwanza sadaka, sadaka ya agano. Alafu baada ya sadaka ya agano, kinachofuata ni kiapo. Kwa katika kiti cha madhabahu, katika kiti, napozungumzia kiti nazungumza nafasi ya kiutawala. Tunapozungumzia agano, our focus haipo kwenye agano. Focus yetu ni juu ya kiapo, kwamba ili kiapo kifanye kazi lazima pawepo na agano. Kwa sababu tunapozungumza kwa habari ya season yoyote, msimu wowote, ni lazima agano liwepo katika kile kiti, lakini lazima pawepo na kiapo. Na agano na kiapo ni kwa ajili ya wale ambao Waliochaguliwa. Sababu unaweza ukaitwa na ukawa haujachaguliwa. Kwa hiki kiapo kinafunga nafsi za wale waliochaguliwa. Na wewe personally, wewe unaweza ukawa hujawahi kuweka kiapo chochote, ila waliotangulia kwenye kile kiti, kiapo chochote walichokiweka ni lazima kitaishi. Sasa hiki kiapo kinapata wapi driving forces? Kwamba hiki kiapo kinapata wapi msukumo? Nguvu ya kiapo ni kiti. Ndio maana hakuna kiapo ambacho kitawekwa kama hakuna utawala wowote. Ongea jirani yako hapo kwamba hakuna kiapo ambacho kitawekwa kama hakuna utawala wowote. Kiapo ili kiweze kuwa na nguvu ni lazima pawepo na utawala. Ule utawala ndio ambao unahusika na kile kiti. Let us say, wakati nazungumza na yule ambaye mtoto wake amefariki, kuna wenzetu wakapata challenge, miungu ikalipuka. Mmoja wa wale ambao walipata challenge wakaja hapo mbele. Wakati namwombea ikabidi nitengue kiapo ambacho hakiruhusu awe na mtoto wa pili. Sasa akafight a little fight, Mungu akamsaidia akapata mtoto wa pili, lakini mtoto akafa. Why? Kiapo hakikutenguliwa. Kiapo hakikutenguliwa kwa sababu siku zote kiapo kina madai ya utekelezaji. Kiapo hufunga nafsi ya mtu katika utendaji, na kiapo kikimfunga nafsi ya mtu katika utendaji, maanake kile kiapo kinakuwa kina madai. Ongea jirani yako. Sababu pastor ametoa mfano huo kwamba yule haruhusiwi kuzaa mtoto. Sasa wewe je? Sasa huruhusiwi kula vizuri. Yaani kila siku unaishi kwa kujinyima tu, unajinyima Januari mpaka Disemba na hakuna maendeleo yote unayofanya. Nacho ni kiapo hicho. Sasa kiapo ni tamko rasmi na la nguvu la ahadi au uthibitisho wa ukweli kuhusu jambo fulani, mara nyingi likihusisha kiapo cha kisheria au cha kiroho. Kiapo hufanya mtu ajifunze kutekeleza wajibu. Angalia hapo. Kiapo hufanya mtu ajifunge kutekeleza wajibu. Niliwaambia hivi. Mfano hiki ni kiti. Kabla mtu hajakaa kwenye kiti, kuna kiapo lazima kifanyike. Lakini iko kiapo kinapowekwa kinakuwa sawasawa na wajibu ulioko ndani ya iko kiti. Tunapozungumzia kiti ni utawala. Kwa hiyo kuna kiti cha enzi cha Mungu au kiti cha enzi cha shetani. Kwa kile kiapo kinapokuwa kwenye kiti, manake kuna wajibu ambao uko ndani ya kile kiti. Let us say kwa mfano haraka haraka, unakuta kuna mtu ana kwao kuna kiapo, na kiapo cha kule kwao hakiruhusu ajenge nyumba na iishi na amie. Kwa anaweza akajenga nyumba ile akikaribia tu kuhamia, mauti. Au kuna kiapo ambacho hakiruhusu mtu afikishe bilioni 1. Anapotaka tu kufikisha bilioni 1, ile hela inavyosambaratika, sababu kile kiapo kinafunga mtu katika wajibu.
Na hauwezi ukafungwa katika wajibu kama hakuna madai yanayokuita katika huo wajibu. Mfano, katika ulimwengu wa roho kuna siri usipoijua hauwezi ukashinda kitu. Sasa kuna mtu miungu haina shida na uorokore wake, ila miungu inakuwaga na shida pale yule mtu anapoanza kupata siri ya uelewa. Ghafla miungu kwa kuwa ina kiapo na huyu mtu hajawahi kutengua iko kiapo. Kwa huyu mtu kila akifika mahali ambako anaanza kupata uelewa fulani wa kiroho, anaanza kupita katika wakati ulio mgumu, alafu anarudi nyuma. Kuna kuta ya kwamba anakwasha koo ya kiroho, au unakuta ya kwamba ameokoka vizuri, lakini kiapo hakimruhusu afunguliwe. Kunakuta ya kwamba kiapo kinamtengenezea mazingira ya kutokupata neema ya ukombozi. So wakati Yesu alikuja kwa ajili ya reconciliation, yani Yesu alikuja tupatanishe na kutukomboa. That the main functionality of Jesus. Kwa sababu hata kazi ya neema hauwezi ukai-experience neema ya Mungu vizuri kama kuna hali fulani ya kiroho ukiwa hujafika. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, wewe kiapo cha maisha yako ni kipi? Mimi ni kuhani. Kinachotesa moyo wangu siku zote ni wajibu wangu wa kikuhani. Juzi nilikuwa najiangalia na zaidi ya miaka 20 au 20 nafikiri, sijawahi kuwa na mwezi wangu binafsi, mwezi binafsi, yani kwamba huu ni mwezi wangu ambao I don't think about your problem. I'm just sleeping, wake up, eat, sleeping, wake up, eat, sleeping, wake up, eat. Ninavigate hii dunia, nisafiri mara Paris, nikarejeshe ngozi yangu, au niende kule Bali kule Indonesia kule kwa mashamba ya mchele kule nikabembee kwenye yale mabembea yale. Nikaja kugundua sijawahi kuwa na mwezi wangu kwamba huu ni mwezi ambao I'm just eat, drink, nafanya ziara kusalimia ndugu zangu wote. I never. Why? Kitu gani kinanitesa? Kiapo. Ule wajibu ulioko ndani. Yaani ule wajibu ulioko ndani ndio ambao unaninyima usingizi mzuri kama wa kwako. Mimi nasahau paka kunyoa, yaani kama hapa nimetoka kunyoa sasa, yaani nasahau kabisa. Unaona kila mmoja sijanyoa kabisa nywele. Sio kwamba I don't love myself, I love myself, wajibu. Kwa ratiba yote nikionayo mbele yangu, ninachokifikiria kwanza nafsi. Wajibu. Lakini ni kwa sababu nilipofanya agano la kumtumikia Mungu, niliweka na kiapo. Nilipofanya agano la kumtumikia Mungu, niliweka na kiapo. Kwa kile kiapo kinakuwa kimefunga nafsi yangu. Kiapo kinakuwa kimefunga nafsi yangu. Sasa kama mimi kwenye nafasi yangu, sipendagi neno kama, mimi katika nafasi yangu hii, napokuwa nimefungwa na iko kiapo, maana yake namna nilivyofunga kile kiapo na Mungu ndicho kinachoamua hata aina ya maisha ya kuishi, hata aina ya uchumi ambao ninao, aina ya familia ambayo inanizunguka. Kwa sababu tafsiri ya kiapo ni kugeuza nafsi na kuingiza kwenye mfumo wa kile kiti sawasawa na kile kiapo. Ndio maana tunapokuja kwenye kiapo ni mtu na kile alichokiapia. Ndio maana kwenye viapo vya ndoa, wakati tunaandaa kiapo cha hapa Reality, kwenye kile kiapo, kitu cha kwanza ambacho Nilikiweka ni agano. Ndio maana waga ni agano kwanza, alafu baada ya hapo ndio kinakuja kile kiapo. Ndio maana ukiangalia kwenye agano, you commit yourself, we sought engage yourself with any responsibility. Covenant, you commit yourself, we sought engage yourself with any responsibility. Kwenye agano hakuna kuwajibika, hakuna uwajibikaji. Kwenye agano ni mnafunga tu ile seal. Sawa eh? Mnafunga tu ile seal kwamba hili ndio agano, ndio ulinzi wenyewe. Lakini kwenye kiapo, kiapo ni kuzungumza juu ya utekelezaji ya wajibu wako. Ndio maana kwenye kiapo, kwenye kiapo, kwenye kiapo, kwenye kiapo. Si unaona wanasiasa wanavyosema, mimi nitatunza siri za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sitatoa siri si na nitaitumikia hivi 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 hivi, sio? Kwa hiyo kwenye kiapo ni nafsi ya mtu inaingizwa kwenye kuwajibika. Sasa kisheria, mtu akiingizwa kwenye kiapo katika eneo la uwajibikaji, akishindwa kuwajibika na amekwisha hapa, kinachofuata kwake kisheria ni adhabu. Mwambie jirani yako sasa, mwambie huko kwenye adhabu ya kiapo wewe kweli. Lengo la kiapo hutumika kwa njia ya mwisho ya kuondoa mabishano na kuweka uhakika. Naomba tusome kitabu cha Mambo ya Nyakati, Mambo ya Pili ya Nyakati sura ya 15 mstari wa 10 mpaka wa 14.
Basi wakakusanyika huko Yerusalemu mwezi wa tatu katika mwaka wa 15 wa kumiliki kwake Asa. Wakamchinjia Bwana siku ile katika nyara walizozileta dhabihu za ng'ombe 700 na kondoo 7,000. Wakafanya agano ya kuwa watamtafuta Bwana Mungu wa baba zao kwa mioyo yao yote na kwa roho zao zote, na ya kwamba yeyote asiyemtafuta Bwana Mungu wa Israeli atauawa, akiwa mdogo au mkubwa, kwamba ni mwanamume au mwanamke. Wakamwapia Bwana kwa sauti kuu na kwa kelele na kwa mapanda na kwa baragumu. Na Yuda wote wakafurahia kile kiapo, kwani wameapa kwa moyo wao wote na kumtafuta Bwana kwa mapenzi yao pia, naye ameonekana kwao, naye Bwana akawastarehesha pande zote.
Biblia inasema wakamchinjia Bwana siku ile katika nyara walizoleta zabihu za ng'ombe 700 na kondoo 7,000. Zabihu za ng'ombe 700 na kondoo 7,000. Maandiko anasema hivi, ilikuwa ni kipindi cha utawala wa Asa. Biblia inazungumza about the numbers. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inazungumza about the numbers. Anazungumza kwa habari ya ng'ombe mia ngapi? 700, halafu wengine pia 7,000.
7.
Biblia inasema wakachinja. Ilikuwa ni kipindi cha utawala ambaye aliyekaa kwenye kiti cha utawala alikuwa ni Asa. Wakafanya agano. Agano ambalo lilifanya ni agano ambalo walitoa sadaka. Remind you, kwenye utangulizi wangu nilikwambia agano utangulia, alafu kiapo ufuata. Kwa hiyo wakatoa sadaka za kuteketeza kwa ajili ya agano, na aliyekuwa amekaa kwenye kile kiti ni Asa. Asa ndo alikuwa anatawala. Kwa Asa alipoanza kutawala, wakatoa sadaka ya kiagano. Kwa hiyo msingi wa kiapo ni agano. Kwa hiyo huu msingi wa kiapo ambao ni agano, maana yake walikuwepo makuhani kwenye hilo tukio, Walikuwepo makuhani waliopokea zile sadaka za kiagano. Walichokuwa wanakitafuta, Asa alichokuwa anakitafuta ni Mungu kuteki control kwenye kiti chake, Mungu kuhusika kwenye kiti chake. Hiki ndicho ambacho Asa alikuwa anakitafuta. Kwa ikabidi Asa atoe sadaka ya kiagano. Paka anatoa sadaka ya kiagano, kuna sauti ya Mungu alikuwa anaitafuta. Kumbuka kwenye agano waga kuna sauti ya Mungu waga inatafutwa. Kwenye agano waga kuna sauti ya Mungu ambayo inatafutwa. Ndio maana huwezi ukaweka agano kama hakuna kuhani. Kwenye agano kuna sauti ya Mungu waga inatafutwa. Kwa hiyo walipoweka lile agano, wakaweka agano kwa kuchinja, wakatoa sadaka. Kwa lugha nyingine, Asa alikuwa anaingia kwenye msimu mpya. Amepewa nafasi ya kiutawala kwenye kiti, lakini kuna msimu ambao anautafuta wa kiutawala. Asa ndiyo mtawala, lakini kuna msimu ambao alikuwa ameuweka. Kuna msimu aliokuwa anauweka mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa nawafundisha mara nyingi sana. Hata hela kuja kwenye mikono ya mtu, hata hela kuwepo katika wingi na utele, hata hela leo kuwepo, kesho ikawepo, kesho kutwa ikawepo, lazima utengeneze agano lako la Mungu kwenye noti. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, lazima utengeneze agano lako na Mungu kwenye noti. Alafu ukishaweka agano lako na Mungu kwenye noti, kwamba Mungu naweka agano hili kwa habari ya fedha kwangu, alafu baada ya hapo unaweka kiapo ya kwamba mimi sitashuka kiwango fulani cha fedha. Bwana Yesu asifiwe. So wenzako washamia kwenye kuweka kibubu cha noti noti, wewe bado kwenye kibubu cha kuweka shilingi tano tano. Sio maskini huo. I'm telling you, even money, hela, hakikisha unaweka covenant yako na Mungu kwamba Mungu, naweka agano kwenye eneo la fedha. Ukishaweka agano lako na Mungu kwenye eneo la fedha, weka kiapo. Weka kiapo. Unaweka kiapo ya kwamba Mungu, naweka kiapo, kiwango fulani cha fedha akitaondoka kwenye maisha yangu. Kiwango fulani cha fedha akitaondoka kwenye maisha yangu. Aina fulani ya maisha ya baraka namna hii hayataondoka kwenye maisha yangu. Kumbuka nilikwambia unapoingia kwenye stage, nitakuonesha hapa. Unapoingia kwenye stage ya kiapo ni stage ya uwajibikaji. Unaweza ukawa na ulinzi wa kifedha kupitia agano, lakini hauna kiapo, kwa sababu ndani ya kiapo kuna ukili, na ukili unaokili kwenye kiapo ni unakufunga katika matokeo, kwa sababu kiapo kinadai matokeo, agano linadai ishara. Haya, mmegee jirani yako hapo, mwambie hivi, kiapo kinadai matokeo. Ndio maana mtu anaposhindwa kudeliver, anaposhindwa kuwajibika kwenye kiapo, anapata adhabu. Ila agano siku zote hudai ishara, kwa sababu hauwezi ukaweka agano kama ndani yako hakuna imani katika eneo unaloweka agano. Wakati naweka agano langu la kuitwa mwana mtumishi wa Mungu, imani yangu ilikuwa kwenye kiti cha Mungu aliye hai. Nilipoingia kwenye hatua ya kiapo, maana yake nikaifunga nafsi yangu na uwajibikaji. Hebu discuss na jirani yako hapo. Labda mkiongea kwa lugha zenu mtaelewana. Haya, ongea jirani yako hapo. Tena mpe kwa mifano, mwambie kumbe kweli eh. Maana sisi kwetu baba yangu alikuwa anaishia mshahara kwa kipindi hiko, mshahara wake baba alikuwa anaishia kwenye kiwango fulani hivi. Kama kula tulikuwa tunakula vizuri. Lakini baba paka anakufa ni shida tu. Au yani baba yangu mimi alivuka hapa hapa hapa, ila kuna maeneo hakuvuka.